Juzi zilisambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilitolewa na shirikisho letu la Umoja wa Machinga Tanzania. Taarifa ambayo ilisema kwamba mwaka huu hakutakuwa na ushiriki wa machinga kwenye maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, na kama machinga anahitaji kushiriki basi atalazimika kulipa kiasi cha shilingi milioni 1 kama washiriki wengine kama makampuni na taasisi nyingine za ndani na nje ya nchi. Nipende tu kuchukua nafasi hii kwanza kukanusha hiyo taarifa ambayo imetolewa na shirikisho, kwa sababu ni taarifa ambayo kwanza imetolewa kufuata utaratibu. Sisi kama uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam tumewasiliana na mamlaka ya biashara ya nje TanTrade, na wenyewe pia wamesikitishwa na hiyo taarifa kwa sababu taarifa hiyo sio rasmi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kukanusha taarifa hiyo sio sahihi. Taarifa sahihi ni kwamba sisi tumefanya kikao maalum na mkurugenzi wa TanTrade. Taarifa iliyopo ni kwamba bado TanTrade hawajatoa viwango vya ushiriki mwaka huu kwa upande wetu sisi wa machinga.
Mimi kama katibu mkuu wa machinga, kwanza tunaliomba shirikisho kama linahitaji kufanya kazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lazima tuitishe kikao cha pamoja sisi na shirikisho, na sisi tuwape utaratibu wetu. Kama haiwezekani kufanya hivyo, sisi tuna hakika kujitenga au kujiondoa kwenye shirikisho tukajisimamia sisi wenyewe ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa maana nawaomba sana viongozi wenzangu wa wilaya zote, zile taarifa zinazotoka kwenye mitandao ambazo wanatoa shirikisho, sisi kwetu haziko sahihi, sababu wametoa taarifa kupita kukusanya majina ya wamachinga. Sisi tuna mfumo wa kazi data, si kazi data yetu tumeanza nayo toka 2017. Leo serikali imetukubalia, leo serikali imeturuhusu rasmi, imetuidhinisha kwenye wizara. Tunaanza kutekeleza ile kazi data ili tuwakusanye wamachinga wengi. Anakuja kiongozi mmoja anasema tukusanyane, mambo ya kizamani. Sasa tunasii kama kuna baadhi ya mikoa wenzetu bado mambo ya digitali bado hawajaanza kuyatambua, waje mkoa wa Dar es Salaam tuwafundishe.